Mwingine mufti kabisa, majira ya saa 6 na dakika 25 sasa Afrika Mashariki. Karibu ndani ya Kakano TV ni kupashe yaliyojiri viwanjani. Siku hii ni siku muhimu kabisa kwa timu ya Harambee Stars ambako wakiwa kule Afrika Kusini waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Namibia. Mechi ijayo ni tarehe 11 mwezi Oktoba wakati watakapoelekea kule Yaounde, Cameroon, na kisha baadaye siku nne baadaye tarehe 15 Oktoba warudiane nyumbani dhidi ya Cameroon. Kwa sasa Harambee Stars inaongoza kundi hilo na pointi 4 ikifuatwa na Cameroon ambako wako na pia na pointi 4, chapo wingi wa mabao umeiweka timu ya taifa kwenye kundi hilo nambari ya kwanza. Nambari tatu ni Zimbabwe wakiwa na pointi 2, kisha Namibia inashika nanga bila pointi yoyote. Kumbuka hayo ni mashindano ya kutafuta tiketi ya kwenda kule Morocco kwa kombe la bara Afrika mwaka 2025. Turudi hapa nyumbani, ligi ya KPL inarejelewa baada ya mapumziko ya FIFA. Kutakuweko na mechi mbalimbali katika viwa mbalimbali nchini Kenya katika ligi ya KPL mechi ya pili. City Stars majira ya saa 7 kamili wataikaribisha Bidco katika uwanja wa Dandora Stadium, kisha baadaye siku hiyo ya kesho mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu tikitaka viwanjani ni kati ya Kariobangi Sharks dhidi ya Tusker katika uwanja wa Dandora majira ya saa 10 kamili. Kesho pia Sofapaka wakiwa Machakos wataikaribisha Talanta FC. Siku ya Jumapili Kakamega Homeboyz wakiwa nyumbani wataikaribisha Mathare United. Kumbuka Mathare United mechi ya kwanza walipoteza nyumbani mabao 4 kwa pira walipochabangwa na FC Leopards. Nayo Murang'a Seal itaikaribisha nyumbani KCB majira ya saa 9 kamili siku ya Jumapili. Hayo ndiyo mambo yatakapokuwa viwanjani. Kumbuka kwamba hapo kesho tupatane uwanja wa Dandora Stadium kuanzia majira ya saa 7 kamili, mechi kati ya City Stars ambako itakaribisha Bidco United na kisha baadaye Kariobangi Sharks watitifue fumbi dhidi ya Tusker. Kule Uingereza mechi kubwa London Derby, usikose kufuatilia mechi hiyo. Itakuwa ni Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Naondoka anga hizi za Kakano TV nikikuachia wasia kuwa binadamu ulishe usiwarishe hubadilika. Kaa nao kistaarabu ukijua kwamba pata shida ndio ujue rafiki. Niite Kakano ama Eno Kumbati nitaitika. Hadi wakati mwingine naondoka anga hizi nikisema neema za Mwenyezi Mungu zitawale ndani yenu hadi siku ya kesho uwanjani Dandora majira ya saa 7 kamili kisha baadaye saa 10 kamili.